Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, naomba nikuelezee mifumo inayopatikana kwenye hii keji ya Mkulima Smart. Hii keji kama inavyoonekana hapa ina mifumo tofauti tofauti. Ukianza na mfumo wa chakula, hii keji ya Mkulima Smart inatumia mfumo wa chakula, tunatumia magata ambayo haya magata ni bei nafuu, alafu pia yanahifadhi chakula, hayamwagi mwagi. Kuku wakiwa wakitumia hiki chakula hawamwagi mwagi chakula kama tofauti na kutumia chini au kufugia chini. Mfumo wa pili ni mfumo wa mayai. Kama unavyoona hapa hivi, mayai yote yanakusanyika huku mbele. Hii keji ina slope, kwa hiyo kuku wakitaga kule mayai yote utakuta hapa mbele. Pia itakurahisishia wewe mfugaji wakati wa kuwahudumia wa kuku, hata kwenda kuokota mayai inakuwa ni rahisi. Wewe unakuwa unapita tu hapa unaokota mayai. Mfumo mwingine ni mfumo wa kinyesi. Kwenye hii keji ya Mkulima Smart tunatumia hizi bati za mwanga kwa ajili ya kinyesi. Hii bati pia inasaidia mwanga kupita. Yaani hawa kuku wa kati na kuku wa chini wanapata mwanga kutumia hizi bati. Pia hizi bati hizi ndio unatumia kutolea kinyesi. Ni rahisi kwa sababu unakuwa unavuta tu hivi na kurudisha. Unavuta na kurudisha. Pia hii keji ya Mkulima Smart ina mifumo ya maji. Kule nyuma kuna vinipples vya maji ambavyo kuku wanatumia nipo kunywa maji. Wanakuwa wanadonoa donoa tu maji yanatoka na kunywa, wala maji hayamwagiki kwenye chakula wala kwenye kinyesi. Kwa hivyo nipende nikukaribishe ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, karibu sana tukuhudumie, nikushauri kufuga kwa kutumia hizi keji za Mkulima Smart. Utaratibu wa namna ya kutufikia na namna ya kupata huduma zetu, sisi mafundi tunapatikana mkoa wa Dodoma, lakini tunatembea mikoa yote Tanzania. Aliyepo Mbeya, aliyepo Tanga, aliyepo Arusha, aliyepo Mwanza anaweza akatufikia, anaweza akatupata kupitia namba, akapiga namba inayopita hapo chini ya TV, au akatutumia ujumbe WhatsApp, au akatutumia meseji, tutawasiliana, alafu pia tutajua namna ya kukufikia. Material tunayoyatumia kwa keji ya Mkulima Smart ni mteja tunakupa ruhusa ya kununua wewe material unayoyahitaji popote unapopahitaji. Tunatumia siku ya pipe, zinapatikana maduka yote, mahadiwa yote. Tunatumia wire mesh na zinapatikana mahadiwa yote. Tunatumia gata, zinapatikana mahadiwa yote nchini Tanzania. Kwa hiyo ni wewe tu mfugaji utaamua uende ununue wapi kulingana na maelekezo ya mafundi wa Mkulima Smart. Na hatukusumbui sumbui kwamba hivi vimepelea, hivi vimepelea. Tukishapiga mahesabu tukwambia tunataka hivi vitu fulani, ndio hivyo, tukivipata vyote kwa pamoja tutatengeneza keji yetu kwa muda, alafu tutaondoka. Ule usumbufu usumbufu, ule kurusharusha, tunakuja hatuji, hiyo sisi hatuna. Kuja kufanya kazi, mafundi huwa tunatembea wawili, anakuja fundi na msaidizi wake. Kwa wale ambao wako mbali, ambao hawako mkoa wa Dodoma, kuna maongezi tunaongea, yani unatutafutia malazi. Lakini walioko ndani ya mkoa wa Dodoma, mafundi tunajitegemea sisi wenyewe kwa malazi na kwa chakula. Tutakuja site, tutafanya kazi, lakini pia tutarudi. Tutakuja na vifaa vyetu vyote, vifaa vya kuchomea na vifaa vya kukatia, vya kutengenezea keji nzima, tutakuja navyo.
Mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.